Zenu. Kongo tunapata taarifa, tumepata taarifa zenu kutoka United States of America. Maputo tunapata taarifa zenu. Mungu awabariki sana. Rwanda, pale Burundi pale Mwanza tunashukuru, pale Tabora tunapata taarifa zenu, tunashukuru sana. Sogea. Tunashukuru sana wakati tunapopata taarifa zenu. Kwa hiyo Mungu awabariki kabisa. Tunapoendelea na ibada hii tunawakaribisha. Asante. Sasa tunapokwenda kuanza ibada hii, tutamwalika mwinjilisti wetu aliyekuwa anatuletea masomo na anaendelea kutuletea masomo ya kaya na familia, atuombee ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuombe. Asante Baba yetu muumbaji, mfalme, Mungu wa milele, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu unayeona, Mungu unayesikia, Mungu unayejibu maombi ya waombao. Asubuhi ya pekee ya leo tunaweka maisha yetu mikononi mwako, tukiomba ubariki kipindi hiki, watu wako wanapojiandaa kutoa maisha yao kwa ajili ya umilele. Kaa katikati yetu, utubariki sote katika jina la Yesu. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana furaha kama mimi nilivyo na furaha? Barikiwe sana. Nipende kushukuru na kuwapongeza wenzetu tulioungana nao kutoka mabara mbalimbali, kutoka hapa Inyonga, ni mkoa wa Katavi, hapa ni nchini Tanzania. Kwa hiyo endelea kuburudika na kubarikiwa na masomo haya mchana. Pia baada ya muda mchache tukimaliza ibada tutakuwa na nyimbo. Kwa hiyo unaipenda nyimbo, tunakukaribisha sana ukajumuike pamoja nasi kwa namna ambavyo tunaendelea na vipindi vyetu hapa. Mungu awabariki sana, na sisi tulioko hapa tunawakaribisha sana, wageni kwa wenyeji. Leo nimeona kundi kubwa, wale ambao sijawahi kuwaona kabisa hapa. Mungu awabariki ambao mmekuja siku ya leo. Hivyo basi tutakuwa na mikutano hii, tumebakiza juma moja tumalize mikutano hii hapa Inyonga. Kukaribisha katika somo linalosema uzoefu katika utumishi. Uzoefu katika utumishi. Neno mtumwa ndani ya Biblia, hapa tunachozungumza kuna maneno mawili yanayokaribiana kidogo. Neno mtumwa na mtumishi wakati mwingine huwa inafanana kidogo, lakini kwa uhakika haya maneno hayafanani. Mtumwa na mtumishi ni vitu viwili tofauti. Mtumwa yeye, Biblia inazungumza katika Yohana 15:15, Yesu anamtambulisha mtumwa kwamba yeye hajui lile analolitenda bwana wake. Kwa hiyo neno mtumwa ndani ya Biblia kama linavyojionyesha, hatutalizungumza sana, hatutalizungumzia hilo. Nataka tuende kwenye neno jingine linalozungumzia mtumishi. Leo, lakini mtumwa tutaliangalia kidogo, angalau tusiliache sana. Ndani ya Biblia neno mtumwa linatajwa mara 493. Waebrania wanatumia neno ebedi, halafu Wayunani wanatumia doulos. Hilo ndio utakaolikuta katika kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 10. Jaribu kuwekea utangulizi kule tunakokwenda. Halafu ndio umefika pale msomaji wangu katika Luka sura ya 15 mstari wa 15. Umefika msomaji?
Ndio.
Ndio, unaweza ukasoma.
15:15 Biblia inasema, uko ni ukurasa wa 78.
Ndio msomaji. Sawa msomaji.
Akaenda akashikamana na wenyeji mmoja wa nchi.
15 mstari wa 3.
15 mstari wa 3 anasema, akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100
Ndio. Akawaambia mfano huu, nani kwenu mwenye kondoo 100
akipotewa na mmoja wapo,
akipotewa na mmoja?
asiwache wale 99?
Hii ni kazi ya mtumishi anayeshughulika kutafuta kondoo waliopotea wa bwana wake. Hii ni kazi ya mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa anachokizungumza Yesu anatutambulisha kwamba kazi ya mtumishi mahali popote anayejulikana kwamba ni mtumishi anatenda kazi. Yeye anajua kile bwana wake anakifanya. Halafu hawa watumwa hawajui. Mtumwa hajui kile bwana wake anachokifanya, lakini mtumishi anajua kile bwana wake anakifanya. Haleluya.
Amen.
Mtumishi ni mtendaji mkuu katika kila nyanja ya kijamii. Mahali popote anapofanya kazi, mtu anaitwa mtumishi, watu walioko chini yake wanamtegemea na jamii inayomzunguka inamtegemea. Lakini mtumwa yeye mara nyingi si kama hivyo anavyo, hategemewi sana, labda watumishi watumwa wenzake. Kwa hiyo mtumishi siku zote anajulikana. Kama unaona mpenzi mtazamaji, unaangalia kwenye runinga, hao ni watumishi, wana uhuru, wanajua kila jamhuri yao, serikali yao inachokifanya. Hiyo wanatoa hoja zao katika serikali. Yohana 15 mstari wa 15. Tunaweza tukaisoma sasa vizuri tofauti ya mtumwa na mtumishi. 15:15 Yohana.
Siwaiti tena watumwa,
Nyinyi siwaiti watumwa,
kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake.
maana mtumwa siku zote huwa hajui kile ambacho bwana wake anakifanya. Ndio
Lakini ninyi nimewaita rafiki.
mimi nawaita rafiki. Yesu anatuita sisi ni rafiki zake. Haleluya.
Amen.
Sisi sio watumwa kwake, anatuita rafiki zake. Ndiyo msomaji.
Kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu
Kwa kuwa yote niliyoyasikia kutoka kwa Baba yangu nimewaarifu.
nimewaarifu.
Ndiyo msomaji, umeshamaliza.
Ndiyo.
Kwa muda huu tuangalie mambo matano au faida tano, maana hayo mambo ukishayafahamu unaona inakuwa ni faida kwako. Ukihitimu hilo jambo unakuwa na faida yake. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tuangalie hayo mambo matano, kisha tutakuwa tunamaliza ibada yetu na tutaomba. Jambo la kwanza, unapokuwa mtumishi, mtumishi yeyote anayemtumikia Mungu, yeyote aliye mtumishi anayemtumikia Mungu akaacha vya kwake, huyu anakomaa kiroho.
Amen.
Narudia tena, mtu yeyote akiamua kumtumikia Mungu akaacha ya kwake, haijalishi chochote anachokifanya, hapa anajikomaza yeye mwenyewe kiroho. Hautafahamu unajikomaza namna gani, lakini kwa kuamua kumfanyia kazi Mungu unajikomaza mwenyewe. Ngoja tusome kitabu cha Ayubu. Ayubu anazungumza hili, ngoja nilidadavue vizuri, tuliweke vizuri. Analizungumza kwa mfumo huu. Ayubu sura ya 29, msomaji wangu, mstari ule wa 4 anatufafanulia vizuri. Ngoja tulifafanue vizuri, tutakuwa na mifano michache kisha tutaomba. Tukishamaliza hizi pointi tano, faida hizi tano au mambo matano ambayo mtumishi wa Mungu hunufaika pale anapoamua kumtumikia Mungu. Ayubu 29 mstari wa 4, msomaji wangu.
Ayubu 29 mstari wa 4 anasema hivi: kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa,
Ndio msomaji. Anasemaje? Kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa.
hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu.
Tulia kwanza msomaji wangu. Tulia kidogo. Na watazamaji wengi na rafiki zangu ambao wanahitaji kuelewa Biblia. Hii sentence imekaa haijakaa vizuri. Rudia tena msomaji mpaka kwenye koma.
Kama nilivyokuwa katika siku zangu,
Kama Ayubu anasema kama
nilivyokuwa
alivyokuwa katika siku zake za kufanya nini?
katika siku zangu kukomaa.
Za kukomaa. Haleluya.
Amen.
Malizia sasa msomaji.
Hapo siri ya Mungu ilipokuwa
Hapo siri ya Mungu ilipokuwa wapi?
hemani mwangu.
Hemani mwa nani? Mwangu. Umemwelewa Ayubu anachokizungumza? Yaani anazungumza maneno makubwa sana. Ngoja tuende kidogo kidogo.
Neno kama lilivyotumika hapo katika sentensi hiyo. Wale vijana wangu nashukuru katika chuo kikuu cha Rwanda. Nashukuru sana kijana uliyetuma, unasema unahitaji maneno mengine tu tunayafundisha vizuri, tunawaelekeza, tunawafafanulia, lakini hapa nina madarasa sasa na wasikilizaji, lakini na nyewe wanafunzi mnahitaji. Kazi kweli kweli, kuwa mwalimu lakini pia uwe mhubiri hapo dakika hiyo. Wacha basi tuweke kidogo kwa muda huu mchache tulifafanue hii anavyosema Ayubu. Neno kama hapo lilivyotumika kama ukiangalia Waswahili wao wamelichukua hivyo tu kwa kawaida, lakini kwa Kiingereza limetumika as. Kuna neno lililotumika as if. Haya maneno mawili yametumika. Ya kwanza limetumika kama adjective, kivumishi, likimvumisha mwenzake ili kusudi kuleta ile maana. Wayunani ndio wamelifafanua vizuri, no, Waebrania wamelifafanua vizuri. Wametumia neno asheri. Neno asheri lina maana nzuri zaidi ya Kiswahili namna walivyochukua, maana wamechukua neno kama tu, wamechukua neno la Kiingereza neno as, wakichukua neno la Kiingereza ile wakaleta kwa Kiswahili. Hao waliokuwa wanatengeneza wanafafanua maneno ya Kiswahili. Neno la Kiyunani limefafanuliwa vizuri sawa sawa na yale maneno mazito matatu ya Kiingereza. Wanasema kuna neno maana ya nani, kuna that ya kile na which. Hapo ndipo anaeleza vizuri hili neno kama. Kwa nini tunazungumza hili? Nazungumza kama Ayubu anavyolizungumza na anatuletea lile neno linalofuata. Anasema kama ilivyokuwa, kama ilivyokuwa. Neno lililotumika pale la Kiyunani linaitwa yamali. Yamali, neno yamali linafanana ilivyokuwa, likitafuta neno katika siku. Waebrania wanatumia neno yom. Neno yom likimaanisha masaa 24. Tulijifunza kule mwanzoni mahali wengine wanaodanganya kwamba Yesu, Mungu wakati anaumba alitumia miaka maelfu. Hiyo ni totally zero. Ukikuta mhubiri mwenzangu anazungumza navyo kwamba Mungu siku moja alitumia miaka maelfu, hapo neno la Kiebrania lililotumika ni yom. Kwa hiyo Mungu hakutumia siku maelfu wakati anashughulika kuumba, alitumia siku yenye masaa 24. Ndio hiyo iliyotumika katika Ayubu anaolizungumza. Natafuta siku zake za kukomaa, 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 kukomaa. Wapendwa, ngoja tuseme hivi. Ayubu anasema, ngoja turudi kwenye mstari wetu, tuachane na mambo ya Kiebrania na Kiyunani. Naamini vijana wetu pale chuoni tutajifunza taratibu. Haya tunachozungumza ni hiki. Ayubu anasema yeye alikomaa alipoingia kwenye hema la nani?
Mwangu.
Kuna hema. Maana yake ni nini? Yeye peke yake alipoingia kwenye hema ndipo alipokomaa. Neno hema ndani ya Biblia limetajwa mara 4338 ndani ya Biblia. Neno hema. Waebrania, Wayunani wanalitumia neno skene, wanatumia neno skene wakilizungumzia hili hema. Yesu anapo wana wa Israeli, ngoja tulidadavue hili hema kidogo uelewe kila ambacho Ayubu anakitaka tukielewe siku ya leo. Hema kama linavyotajwa ndani ya Biblia, wana wa Israeli hawakutakasika bila hema. Sharti waingie kwenye hema ya kukutania, mnaifahamu eh? Sharti waingie kwenye hema la kukutania, mahali ambako nje kulikuwa na uzio mkubwa wenye urefu na upana mwingine mrefu kabisa. Halafu unaishia hapa size ya kifua, mtu aliyeko nje aone kile kinachofanyika ndani kule. Sasa ndani ya hema kuna nini? Yeye Ayubu anatuambia alikomaa kwa kuingia kwenye hema.
Kwenye hema la wana wa Israeli kwa kawaida, hawa wana wa Israeli wana hema la kwao. Wanapoingia kwenye hema, kuna nini hapa kwenye hema? Mwanzo wa hema wanakutana na madhabahu ya kuteketeza. Na ikumbuke ambako kuhani alikuwa anapokea kondoo, anapokea wa mdhambi, anapoingia anashika kichwa cha yule mnyama, anaomba msamaha, halafu anatubu pale madhambi yake yote, halafu kisha kuhani anamchinja. Sijajua kama mnamuelewa Ayubu anachokizungumza hapa. Anasema, ngoja tuendelee tu kuliangalia hili hema. Sehemu ya pili, ukitoka hapa kuna birika. Na hili birika lina maji ya kuhani akimaliza kufanya huduma yake ananawa. Si ndio? Haya, tuingie kwenye hema. Chumba cha kwanza hiki hapa kimejaa matukio tofauti tena. Hebu angalia ina vitu gani? Mkono wa kulia kuna nini? Mkono wa kulia hapa kulikuwa na meza. Hii meza ina mikate ambayo ilikuwa inabadilishwa kila siku ya Sabato. Inawekwa pale mikate yenye makabila yote ya wana wa Israeli inawekwa hapo. Halafu makuhani wanaoingia, walioko zamu, walioko njaa wanakuja. Na siku moja mfalme akaja akaigonga, akala. Nani yule? Daudi anazungumza, akaikuta iko akala. Na yeye sio kuhani. Sasa hayo msiniulize hayo maswali. Haya, twende sehemu nyingine. Kitu gani kingine kiko pale mbele? Pale mbele ya hii meza kuna nini? Kuna meza hii, kuna hii inaitwa madhabahu ya kufukizia. Ya kwanza inaitwa madhabahu ya kuteketeza, si ndio? Halafu hii nyingine inashughulika kufukiza yale maombi yanapofanyika ya kuhani. Anapomaliza huduma zake, amenyunyiza zile damu, yale maneno, anaamini kwamba yeye hakuweza kuingia kule ndani, alipaswa aongee maneno akifukiza, na ule moshi unaingia kule, akimaanisha kwamba yale maombi yameingia katika chumba cha patakatifu pa patakatifu. Tuangalie mkono wa kushoto, chumba cha kwanza. Hiki chumba cha kwanza, mkono wa kushoto kuna hii taa yenye miguso, yenye nguzo saba, yenye vinara saba, imesimama mguu mmoja, halafu ile minara yake imesimama saba. Sasa turudi taratibu sasa. Tukianzia hapa, huyu mtumishi wa Mungu Ayubu anatuambia eti yeye alikomaa alipoingia kwenye hema. Nini kilichomkomaza kwenye hema? Maana tumeona tu kuna vitu hivi vya kawaida tu. Cha kwanza tumeona kuna nini? Kuna madhabahu. Madhabahu kazi yake kwa ajili ya kuchinjia kondoo. Aha, anatuambia kwamba yeye alikomaa kwa sababu ya hilo tukio lililokuwa linafanyika kwenye madhabahu hii ya kwanza ya kuteketeza. Aha, hili lilimkomaza yeye. Kuchinjwa kwa kondoo kulimkomaza. Maana yake ni nini? Tukileta kwenye Agano Jipya sasa, kufa kwa Yesu kulimkomaza.
Amen.
Okay, twende hapa, kuna maji hapa. Yesu anatambulisha, anasema katika Yohana, anamwambia yule mwanamke, ukitaka, ukiwa na kiu ya kwangu, ukinywa ya kwangu hautasikia kiu tena. Aha, kumbe Ayubu anatuambia alikomazwa na Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukiingia kwenye chumba hiki cha kwanza sasa, tunapoingia kuna mikate. Okay. Kuna mikate hii ya onesho, si ndio? Hii ilikuwa inatumika kwa chakula. Aha, Yesu ni chakula chake.
Amen. Amen.
Kilimkomaza. Kuna madhabahu nyingine hii hapa, si ndio? Hii inashughulika na maombi, si ndio? Alikomazwa na vitu vinavyoteketezwa kwa ajili ya maombi yake. Anapoomba anasema nilikomazwa na maombi, nilikomaa, sikulegea kwenye maombi. Haya ndio anayosema hayo. Halafu huku mkono wa kushoto kuna taa, Yesu ananimulika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alimkomaza. Anachotuambia kwamba mimi nimekomazwa na Mungu wenu huyo. Huyu ambaye alikufa, Yesu aliyekufa msalabani alinikomaza.
Amen.
Na kwa kweli watu wote wanaofanya kazi ya Mungu huwa wanakomaa. Fuatilia.
Mtu yeyote ambaye hajihusishi na kazi ya Mungu mahali popote kanisani, huyo hajakomaa. Na nawatia moyo wahubiri wenzangu wenye makanisa mbalimbali, waambieni watumishi waumini wenu wafanye kazi ya Bwana.
Amen.
Unapoingia kanisani si wa kusikiliza mhubiri, kusikiliza mchungaji, maana tumewafanya waumini kana kwamba wao ni watoto wasiojua kufanya chochote cha Mungu. Wanakuja wanasikiliza, wanaondoka, hawafanyi chochote. Si mpango wa Mungu. Mungu anataka wakija kila mmoja ashughulike kwenye kazi ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Nimekumbuka kisa kimoja, sijajua muda utatosha sasa. Niweke kidogo, angalau kidogo tumalize kwa haraka. Siku moja nilipokuwa nimemaliza niko form 2, mzazi wangu akaniambia, sasa kwa vile umefaulu, nilichaguliwa shule moja ya government. Akaniambia, sikiliza, kwa vile umefaulu vizuri, ninakuhamisha, ninakupeleka shule ya kanisa. Na ilikuwa ni tamanio langu, shule ya kanisa. Mnaisikia Bupandagira?
Ndio.
Niliposikia napelekwa Bupandagira, shule yetu ya mission, nilifurahi sana. Nilifurahi. Na nikamwambia Yesu kwamba kama utanipeleka hapo, ninaenda kuwabadilisha wanafunzi wote wakorofi, nitakuwa nabadilisha. Nakamata mmoja mmoja na mhubiri taratibu, na muelekeza mambo ya Mungu taratibu, awe rafiki yangu. Na mimi ndio malengo, lakini wewe unisaidie na mimi, maana ile shule ni kubwa na matokeo yake ni mazuri kuliko shule niliyokuwa ninasoma. Sitaitaja. Procedure zote zikafanyika, nikapeleka shuleni. Nilipofika nakuta darasa imegawanyika mara tatu. Yaani sisi ni daraja la C kule. Wakati shule niliyotoka tuko wachache tu tumekaa hivi. Mnakaa mnaangaliana tu ndugu, yani mnafahamiana. Nikasema Yesu, kama umenileta hapa, naomba nibadilishe hawa vijana wakorofi wote wanaotokea wakorofi, kila mmoja na malengo yake anapoenda shule. Lakini sasa nilipopokelewa, kumbe nimepokelewa na kundi la magaidi. Wanafahamu wanafunzi si mnayafahamu wale mmeenda sekondari mnayajua haya. Kuna jamaa wababe wa shule. Halafu jamaa sijui yakoje, yana connection, nafikiri huwa ana connection na walimu, si mnaona? Yaani hata ukienda kushtaki hayatandikwi. Na yanakuja kukutandika kwe ulitusema umeenda kuyashtaki na taarifa yanayo, halafu hayajatandikwa. Wewe ndio nakuja kushughulikia. Yale kalipokea na darasa letu nikaona nimepangiwa shule, nimepangiwa bweni jingine, sio la darasa la wenzangu, kwa sababu ya wenzangu darasa lile limejaa. Form 3 sasa hapo tumeingia. Kasema sasa Mungu unisaidie. Nimepelekwa darasa kwenye bweni la kulala wakorofi, ndio hao nilioomba Yesu anisaidie. Wakati mwingine unaomba hauoni vile ambavyo ulivyokuwa unategemea. Mimi nilitegemea kwamba nitapewa wale ambao watakuwa wakorofi, lakini wakae mbali, wakakaa kile kile chumba. Sijui mpaka leo yale mabweni yapo. Nazungumzia kuna bweni moja kama unaelekea kwenye shule ya msingi liko hapo pembeni karibu na barabara. Ukiwa unapandisha wale ndugu zangu wa Pandagira, nafikiri mnalifahamu hilo. Ukipandisha ukiwa karibu na nyumba za walimu huku kuna bweni liko hapo. Acha wale wa form 3 wamekaa kule, kuna bweni jingine liko pembeni, sijui kama bado yako mpaka leo. Sasa nikachanganya huku, kumbe ni wale wa form 2. Mnawajua form 2 walivyo wakorofi. Yaani wale ndio sasa wameibukia sasa, maisha ndio yenyewe. Akaniuliza, ndugu yangu, wewe umekuja eh? Sasa sisi ndio wenye nyumba hii. Sisi ndio wamiliki wa nyumba hii na wamiliki wa shule hii. Kuna vituko bwana mashuleni huko. Kwa hiyo unatakiwa uwe na adabu. Adabu. Wakanipa masharti yao mengi sana, magumu sana, mengine siwezi kuyasema hapa. Magumu sana. Kuamka niwe wa kwanza.
Alafu nikaambiwa wiki nzima hii wiki wewe ndio utatufanyia usafi nyumba yote hii. Nikaanza kupiga kazi mzee. Asubuhi saa 11 unapiga kazi. Hao hao ndio nataka niwabadilishe. Nikang'ang'ana nao. Huko moyoni nasema Yesu nisaidie. Nisaidie. Nazungumza na mtu mmoja anataka kumfanyia Mungu kazi, lakini kuna changamoto. Hata hapa anasema Yesu utanisaidia namna gani? Pambana na hayo majitu mpaka yabadilike. Haleluya. Pambana na huo ugumu. Nilisota. Sikujua kumbe ukiona deki unatakiwa upange na viatu vikae vizuri vya hao majamaa. Wanapanga. Ambia wakija wewe matranka hayajakaa vizuri ndugu yangu. Naanza kupanga tena. Yaani wa kwanza kuamka, wa mwisho kwenda parade. Na ni mgeni. Ukifika parade tena unaulizwa kwa nini umechelewa. Hutajieleza. Mmoja wapo walikuwa ni viongozi hapo. Kwa hiyo unapewa tena adhabu ya kuchelewa. Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana. Jambo la pili, anakuwa na uwezo mkubwa. Mtu akiamua kumtumikia Mungu anakuwa na uwezo mkubwa wa kusema kwa imani.
Amen.
Ukiamua kumtumikia Mungu unapata uzoefu wa kusema nitataka hili jambo likaishe. Naomba Mungu nisaidie. Wewe pombe kwa mume wangu, wewe pombe marufuku kwenye nyumba yangu. Unaweza ukasema hizi grade hizi sizifaa, sio za kwangu. Hizi FF hizi. Nazungumza na wanafunzi, hizi F. You can say. Na Mungu ameturuhusu kwamba unaweza ukaongea na tatizo likayeyuka kwa kusema.
Amen.
Yeye mwenyewe anasema, anatuonyesha katika Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 3, msomaji wangu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3. Biblia inasema aje msomaji wangu?
Mwanzo sura ya 3
Mstari wa kwanza, mstari wa 3. 1 mstari wa 3. 1:3 Mwanzo. Ndio.
1:3 anasema, Mungu akasema,
Ndio msomaji. Mungu yeye anasema, alisema tu
iwe nuru, ikawa nuru.
iwe nuru, ikawa
Nuru. Nuru.
Kwa hiyo yeye huwa anasema kwenye matatizo yake. Ingekuwa ni Biblia ya Kiebrania inasema Vayomer Elohim yehi or vaihi or. Maana yake ni nini? Yeye anapo neno sema, anaposema sema, hili neno linaonekana ndani ya Biblia mara 30 ndani ya Biblia limeonekana. Mungu anatamka siku zote, anasema na mambo yanakwisha, na kweli vilikuwa hivyo toka uumbaji. Huwa anasema vitu vinatokea, na hata kwenye matatizo yetu tukimtanguliza yeye tutakuwa na uwezo wa kusema mambo yanatokea.
Amen. Amen.
Na ndicho anachotaka kwa watoto wake, mambo yaishe kwa kusema. Hauna haja ya kulazimisha kutumia mbinu nyingine kwenye tatizo. Mwambie yeye aliye na uwezo wa kusema akuwezeshe kusema, halafu ile jambo litatoka.
Amen.
Wale jamaa, mimi nikasema hivi, nitaendelea hivi karibia wiki nzima na deki. Nasema ujinga huu uishe wa kudekia wanaume wenzangu. Yesu nisaidie hili tatizo, wewe tatizo uishe. Wakati ninaomba hivyo, kesho yake tu bila kutegemea, kengele kagongwa ya dharura. Kumbe inagongwa kwa ajili yangu. Sikujua. Nimeongea na tatizo, Yesu akasikia mbinguni. Lakini nimedeki vya ukweli. Yaani unadeki mpaka mgongo. Unajua bweni lilivyo kubwa. Unadeki mpaka mgongo unauma. Hapo akija wenzako anakuambia haujadeki vizuri. Deki vizuri. Unarudia tena. Baadaye kengele ilipogonga, kengele ya dharura, tukakimbia haraka, msijui kama ni kengele ya dharura, tukakimbia. Tulipofika pale kengele, watu wanakimbia, sijajua kumbe wako kuna kengele ya kawaida na kengele ya dharura. Wengine wanajua, mimi sijui, ninaona tu watu wanakimbia. Wanakimbia na mimi nikakimbia.
Kwenda kufika ni kumbe ni parade, kumbe kengele ya dharura. Kengele hiyo mkuu wa shule anasema, nimewaita wanafunzi wote. Ilikuwa ni jioni. Nimewaita wanafunzi wote kwa dharura hii. Ni mkuu wa shule. Akasema head boy na head girl wamenikosea, pamoja na general secretary msaidizi wao wamenikosea. Kwa hiyo tutawaita hapa wakaadhibiwa. Walipoadhibiwa wakapewa suspension ya kuondoka. Kwa hiyo hawatarudi shuleni, wataenda nyumbani. Na mkuu akatangaza akasema hiyo nafasi zitakuwa wazi, wakirudi watakuwa sio viongozi tena. Watakuwa sio viongozi tena. Kwa hiyo mara moja akili, mimi naweza nikawa head boy au nikawa general secretary. Zamani walikuwa na utaratibu ile shule, sijajua kama sasa hivi. Wale wakubwa, wale viongozi, ma head boy pamoja na general secretary hawakai na wanafunzi wenzao, wana nyumba zao special nzuri kabisa, na kaofisi kazuri, na kaofisi halafu na kachumba kakulala kule. Yani ni yeye na mwalimu, ni kwamba mwalimu tu anapokea mshahara, halafu anakaa na rafiki mmoja, anaruhusiwa kuchagua rafiki mmoja wa kukaa na yeye kwa anamsaidia majukumu madogo madogo asipokuwepo chumbani pale. Sasa si pamoja na kula ugali, sasa vyakula, maana analetewa general secretary, analetewa na head boy, analetewa ugali kule ndani. Yule rafiki anakuwa anashughulika kuvitafuna tafuna kidogo. Haleluya. Sikujua. Sasa ile niko pale, mwanzo akaja pa. Kwa hiyo na mimi kweli naweza nikatuma barua. Tatizo Mungu amelimaliza. Kumbe wakati ninaomba Mungu alimaliza tatizo. Ha? Kwa hiyo kuna wengine hapa tunapoendelea kuongea hilo tatizo Mungu ana uwezo wa kulimaliza. Wewe usiendelee kulia, mtu wa nyonga, hilo tatizo lako linalokutesa muda mrefu, ukimwomba Mungu, ila mwambie unataka kufanya kazi yake. Ukimwambia Mungu nataka kufanya kazi yako, hehe, utaona anamaliza matatizo hayo.
Amen.
Yeye atakusaidia, atakugongea kengele bila kujua. Kengele yako itagongwa ya kwenda kumaliza tatizo lako. Unafikiri ilikuwa ni jambo rahisi? Nimefika pale, nilipofika pale nikaandika na mimi barua kule chumbani. Kabla hawajaja hawa jamaa korofi wasinione kwamba naandika barua ya kuomba uongozi. Maana yake nitakuwa kiongozi wao mkubwa. Jamaa wakaniangalia, wakanikuta mmoja akasema, unaandika nini? Sasa nataka kuficha, wewe wacha tukukague kwanza. Wewe mgeni unaweza ukatuletea balaa hapa. Ikanishika jamaa, sasa naficha hivi, jamaa lina nguvu kweli. Na mimi nilikuwa mwembamba bara pale shuleni. Kwa hiyo likanikaba, likanishika, toa hiyo karatasi. Nikakutwa naandika barua ya kuomba uongozi. Hapo nimemaliza tatizo au ndio limeanza tatizo? Wewe unataka kuomba uongozi wewe. Wewe head boy. Wewe. Yaani tunakuongezea majukumu wewe. Ngoja waje wenzangu. Hili jamaa lilikuwa lipole lipole kidogo. Naambia wewe hujatuelewa wewe. Yaani umekuja hujamaliza hata wiki. Unataka uwe kiongozi wetu wewe. Tutatutesa tu bure. Kwanza unajua hata uongozi. Jamaa ikaja timu ya uhakika, pastor. Ikatambulishwa. Bweni lote likanisogelea. Huyu ndugu ameharibu kambi yetu. Anataka kuharibu shule yetu. Anafanya nini? Amefanya nini? Ana karatasi hapa. Alikuwa anaomba, anataka na yeye aombe kazi, aombe kuwa head boy. Huyu naye huyu. Sasa huyu hamjampa kazi. Mlimpa kudeki kumkaribisha, mpeni kazi. Sijui hawa jamaa yanajua kuunda, yanaweza, yanajua, yanafahamiana na viongozi wa serikali ya wanafunzi. Yakaenda kuongea nao. Nikashangaa kesho yake ninaitwa fulani, jina langu, toka hapo haraka. Yuko wapi? Huyu ni yule mgeni. Twende twende. Namfuata yule kiongozi. Nilipofika pale akaniambia, unaona hiki kisiki hiki? Unaona hiki kisiki?
Kichimbue, utoe mizizi mpaka mizizi kule, ukitoe hapa ikawe kuni. Halafu narudi huku tena naambiwa kudeki ilikuwa wiki moja ya ukaribisho, sasa mwezi mzima. Sasa hapo nikaanza kumweleza Yesu. Yesu, haya nitayaweza. Kwa hiyo kuchimba visiki nafanya jioni, asubuhi na deki. Niko busy na kazi. Lakini moyoni nimesema hapa nitawabadilisha. Nazungumza na wewe ambaye unataka kumfanyia kazi Yesu. Wakati mwingine unakumbana na ugumu, endelea kufanya kazi ya Yesu na yeye atakusaidia. Baadaye nikaendelea na kazi zangu, nikaandika barua kwa siri siri, nikamtuma mtu mwingine, rafiki yangu aliyenipokea. Kuna mtu katika watu wabaya, kuna mwingine mzuri. Nikamtuma mmoja, akapeleka barua, akapeleka kwa kule ilikohitajika zile barua. Ikaenda ikapelekwa ikasomwa kule na walimu. Sasa interview ilikuwa haijafika. Kaanza kuitwa watu, wakaanza kuitwa watu, na mimi nikaitwa. Nikafanywa interview. Kumbe jamaa wameniona. Yaani kazi yao sijui wanakuaga na kazi gani. Antena zinakuaga tu kwenye kufuatilia watu. Jamaa wameniona. Ninarudi tu saa tumetoka darasani, anauliza wewe ulikwenda kufanya nini kule na wewe? Niliona interview ulienda, si ulikataa usipeleke barua. Samahani kaka, sijajua. Yaani majamaa wengine huwa wanajigamba pale shuleni darasani la mwisho, lakini kutesa tesa tu wenzao. Nimefanya interview, kumbe nimefanya vizuri. Baadaye walimu wamejadili kule, mimi sikujua. Wamejadili wanasema, lakini huyu mgeni anaonekana amejieleza vizuri, lakini haijui shule. Badala ya kumpa head boy, tutampa kuwa general secretary. Kwa hiyo yeye nitakuwa mtendaji wa serikali ya wanafunzi, huyu mgeni huyu. Sasa sijajua, lakini huku moto ninakula, ninaendelea kudeki. Kwanza nimefika pale, nauliza ulifuata nini kule? Ulifuata nini kule? Tulikuwa unaenda kwenye ofisi ya mkuu wa shule, ulifuata nini? Samahani kaka, nilipeleka tu ile barua yangu ya nanili ya, yani unajaribu kujieleza cha uongo hata inaonekana hauwezi. Unajua ukiwa hujazoea kusema uongo, unashindwa hata kusema. Huyu ameenda kule, ameenda kufanya interview. Ndugu yangu, tumepita siku mbili ninakula moto wa hatari. Maana sasa paka na kubrush viatu. Na brush vyote vya wanafunzi wenzangu. Kwa hiyo nikaomba, basi endi tena paredi, ninakaa huku ndani. Mwalimu akija na kutandika na hujieleze. Nilishauliza, nikapeleleza, nikaambiwa hawa jamaa ukiwashtaki, yani ni kama wewe umejishtaki. Kule hawataadhibiwa, hata wakiadhibiwa utakuja wewe umalize hasira zao. Hayo nikawaangalia tu na brush tu viatu. Mwalimu akipita, mbona wewe hujaenda? Umechelewa darasani. Samahani mwalimu, ninakuja tu sasa hivi. Na brush ukute vimeng'ara viatu vya wakubwa. Faida nyingine ya tatu ya kumtumikia Mungu ni kumshukuru, ni sehemu ya kumshukuru, ni kuonyesha kwamba wewe unamshukuru Mungu. Haleluya, kwa kukuweka hapa duniani. Hii ni njia isiyokuwa ya moja kwa moja. Unapofanya kazi ya Mungu, unamwambia Mungu asante kwa njia ya matendo. Haleluya. Na mimi ndipo nilivyosema, nikienda shuleni ninaenda kuwabadilisha wale wanafunzi kwa njia ya matendo, sio kwa maneno. Kwa kusema tunaweza kusema, hata kuimba asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Endelea mwalimu, sauti yangu unajua nilifukuzwa, nilikwambia siku ile ya kwanza, si nikusimulia. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Tunaweza tukaimba hivyo, lakini njia bora ya kusema asante kwa Mungu ni kufanya kazi yake,
Amen.
na Mungu atakubariki sana. Tukibaki kusema tunamshukuru bila kufanya kazi yake, bado hatuja qualify. Kuitwa tu mshiriki ambaye haufanyi kazi ya Mungu, unaitwa mshiriki, hauimbi, yani hauko kwa waimbaji, effort yenyewe haufanyi chochote kule kanisani, wewe ni mhudhuriaji tu wa Jumamosi. Unamshukuru Mungu kwa lipi? Kufanya kazi yake ni kusema asante kwa vitendo. Haleluya.
Amen.
Hey, neno ndani ya Biblia, neno asante limetajwa, limegawanyika. Wazungu wanatumia maneno manne kama matatu hivi. Kuna neno thanksgiving, kuna neno thanks ambalo limeonekana ndani ya Biblia mara 73. Halafu kuna lile praise, ile kumwimbia kwa shukrani mara 247 katika mistari isiyopungua 117. Asante, asante, asante. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Biblia inatuambia mshukuruni. Malizia msomaji wangu. Mshukuruni. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 18. Wa 18 msomaji wangu. Ndio.
Shukuruni kwa kila jambo,
Shukuruni kwa kila jambo,
maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu,
maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu.
kwenu katika Kristo Yesu.
Shukuruni ni sehemu ya kumshukuru Mungu unavyopambana na magumu. Wakati unamfanyia kazi Mungu, ndio wakati unasema asante kwa vitendo. Haleluya.
Amen.
Unapoamua kumfanyia kazi Mungu unasema asante. Unakuwa na uwezo wa kusema asante hata ukitendewa mabaya. Unajua yale majamaa wakati ananitesa nilikuwa nasema asante. Asante brother. Piga magoti, asante. Simama, asante, asante. Kila kitu. Ukishaingia maisha ya shule ya kuteswa, yani unabadilishwa ulimwengu mwingine. Wauliza hawa jamaa wa sekondari watakwambia. Yaani kuna watu wengine wanaiona dunia hii sio kama hii pale shuleni. Watesaji. Lakini na nyewe watesaji mnaotesa wenzenu shuleni, acheni hiyo mchezo. Nilishaupata mimi, sitaki tena yatokee hayo kwa wengine. Hata wale form 1 wale wengine mnaoambia wakapige simu kule, wacha hiyo biashara. Mungu atawasaidia sana vijana wangu wale mnaotesa tesa wenzenu. Kwa hiyo ni sehemu ya kushukuru. Shukuru. Fanya kazi. Unapofanya kazi ya Mungu unamshukuru. Haleluya. Kwa njia ya vitendo. Katika Nyakati wa kwanza sura ya 29 mstari wa 13, Biblia inatuelekeza namna ya kumshukuru Mungu kwa kila kitu, kwa kila jambo. Tunapaswa kumshukuru yeye pia. Kwa hiyo nashukuru hata wakati ninahangaika, wakati ule nilimshukuru Mungu kwa maneno yale, lakini kwa sababu nilisema nataka kuwabadilisha, Mungu akaona huyu mtoto wangu anataka kuwabadilisha wenzake, maana yake huyu ananishukuru, acha na mimi nimsaidie. Kengele ikalia, mwalimu, mchungaji, kengele ikalia, ikagongwa, kuja kusomwa matangazo yanasomwa. Unasema sasa nimekuja kutangaza, mkuu wa shule. Baada ya siku kama 3-4 hivi ninateseka na adhabu nimeongezewa. Sasa nimekuja kutangaza. Mkuu akasimama pale shuleni na walimu wote wamemzunguka. Nimekuja kutangaza nafasi zilizobaki wazi. Akatangaza wa kike, head girl.
Kamaliza pale akasomwa head boy. Jina langu halikuwepo. Unajua lilipokosekana jina langu, nikafanya mateso yanaenda kuendelea. Maana nilikuwa tegemeo langu ndio hilo. Hakuna cha head boy tena. Maana yake naenda kuendelea kufanya kazi zile. Wakati natafakari hayo, napenda kukuambia, wakati unapokuwa unamuomba Mungu, hauoni vile ambavyo ulitegemea. Unadhani kwamba Mungu amekuacha. Hajakuacha. Anakuangalia. Yuko na wewe. Na wala usiendelee kumuuliza Mungu kwamba Mungu mbona ameniacha. Yeye anakujali. Rafiki yangu, mahali popote ulipo, umekaa chumbani kwako, unachoangalia kwenye televisheni yako, Mungu yupo, hajakuacha.
Amen.
Nasi hapa hajatuacha.
Amen.
Anatujali, anatupenda. Ametukumbatia. Kati ya watu aliwakumbatia kwa dhati ni wewe.
Amen.
Hatakuwa na wasiwasi. Sasa ninalia, ninajiuliza, hivi huyu Mungu ananisikiliza, ananijali kweli? Kashangaa. Shukrani. Umeshafika hapo msemaji wangu?
Ndio.
Soma msemaji.
Mstari wa 13 sema, basi sasa Mungu wetu twakushukuru
Mstari wa 13. Basi sasa Mungu wetu twakufanya nini? Twakushukuru na kufanya nini?
na kulisifu jina lako.
Na kulisifu jina lako. Ina faida, shukrani ina faida. Ngoja niwaambie kidogo kabla tujaenda point nyingine. Shukrani ina faida katika sehemu tatu. Moja, ina faida kwa wewe unayeenda kumshukuru mwingine. Ukienda kumshukuru mtu aliyekutendea kizuri, inakufanya wewe unajisikia vizuri, si ndio? Lakini hata yule ambaye umemtendea, unayeenda kumshukuru, anajisikia vizuri. Haleluya.
Amen.
Sitaki kuingia kwenye kaya na familia, lakini wa baba ambao wanapikiwa vizuri na wake zao, halafu anamaliza kula, hamwambii mke wake, asante mke wangu kwa msosi mzuri. Huyu mama unafikiri anajisikia namna gani? Atapika kesho, lakini hajaambiwa asante. Hayo tutafundishwa na mkufunzi wa. Sehemu nyingine ni ya watazamaji wanaoshuhudia kwamba kumbe mtu akitendewa vizuri huwa anaenda kushukuru. Inamnufaisha mtazamaji pia ambaye ameona kile tendo la shukurani. Jambo la nne, humkaribisha Mungu na kumfanya atusikilize na kutuhudumia ukiwa unafanya kazi yake. Hata yale maombi yako unapofanya anakusikiliza. Na ndio hayo yameandikwa kwenye ahadi zote za waombaji. Yeremia 33 mstari wa 3, nitazisoma kama unaandika ziandike tu, kwa sababu ya wakati hatutazisoma zote. Utanisomea tu moja, utanisomea Mathayo 7:7. Kuna Zaburi 46 mstari wa 10, kuna Isaya 59 mstari wa kwanza na Isaya 65 mstari wa 24. Mathayo 7:7. Hizi ahadi zote ni za wale wanaofanya kazi ya Mungu. Soma msomaji wangu.
Ombeni nanyi mtapewa.
Hawa wanaofanya kazi yake ni wale watakaoomba wanapewa. Haleluya. Sasa wewe kama haufanyi kazi ya Mungu, kuna vingine huwa vinajipachika huko.
Amina.
Havifanyi kazi ya Mungu na chenyewe kinasema ombeni nanyi mtapewa. Hautapewa. Fanya kazi ya Mungu halafu ndio uingie kwenye ahadi. Haleluya.
Amen.
Mali, endelea msomaji wangu.
Tafuteni nanyi mtaona.
Hawa ndio wakitafuta, wakiendelea kumuomba Mungu, wakiendelea kufanya kazi ya Mungu, hawa Mungu anawapatia. Maliza msomaji wangu kabisa.
Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Hawa ndio wakigonga mlango Mungu anawasikia, kwa sababu walijitoa hata wakati wa effort, walijitoa. Wanakumbuka hata usiku jana, wakati vijana wetu tukiwa kwenye kambi, tulikuwa na kikao usiku kule kambini, tukawa na kikao kirefu sana, tukaenda mpaka usiku, tukampigia mshiriki mmoja, mwambia mshiriki, sasa njoo uchukue wapeleke vijana. Mungu ambariki sana mtu wa Mungu. Naona hata hapa naendelea kuona kidogo, akaja ananipigia simu, anasema mtumishi wa Mungu nakuja, lakini gari imekwama.
Imeishiwa mafuta. Sijajua alitoa wapi mafuta usiku ule. Akatafuta sheri zote akaweka mafuta. Niliwaza sana usiku, nikalala na tafakari. Huyu mtu wa Mungu amejitoa kwa namna hivyo, huyo anapofanya hivyo, na wakaja akawapeleka wale waimbaji, mnakumbuka wamekuja usiku ule mtu wa Mungu, si ndio? Hiki kitendo huyo mtu akigonga kwa Mungu anamuelewa. Wale ambao hawafanyi kazi kwake na wenyewe watagonga wafunguliwe na nani? Yaani wanakushangaa tu, unagonga na wewe. Wewe haufanyi kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Bwana na Bwana atakusikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina. Mbarikiwe sana. Watu wa Inyonga mbarikiwe, mmekuwa wakarimu sana. Yaani mmekuwa wakarimu. Wageni wenzangu wanakuwa wanajua na jinsi tunavyokarimiwa vizuri. Hutubadilisha tabia. Faida nyingine ya kumtumikia Mungu, hutubadilisha tabia. Badilisha tabia kabisa. Moja ya tabia kwanza, unakuwa na ujasiri. Unakuwa na ujasiri. Unaweza ukaamua kufanya jambo lolote ukalifanya na likawezekana. Kama unaweza kwenda kwenye nyumba ya mtu kumshuhudia, ukaongea na jirani yako ukamshuhudia, huo ni moja ya ujasiri. Fuatilia wanafunzi wa Yesu, kina Petro, wakati Yesu akiwa nao walikuwa waoga. Waoga, wanatetemeka. Hata kuambia watu Bwana Yesu asifiwe hawawezi, wa Yesu akiwepo. Ngoja baada ya kuanza kumfanyia kazi Mungu, yakawa majasiri. Lakini Biblia imetambulisha kwamba sifa zilikuwa, kulikuwa na mambo mawili yalikuwa yanasababisha wawe waoga wakati Yesu akiwepo. Cha kwanza, walikuwa hawana ushawishi. Katika kitabu cha Matendo sura ya 4 mstari wa 13.
Basi walipoona ujasiri
Basi walipoona ujasiri
wa Petro na Yohana
wa Petro na Yohana,
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
cha kwanza kilichokuwa kinawaogopesha kina Petro na Yohana wakati Yesu akiwepo kuwashuhudia watu wengine ilikuwa ni hawana elimu.
wasio na maarifa,
Subiri kidogo, hiyo ya pili tutaisema. Walikuwa hawana elimu, hawajaenda shule. Petro walikuwa hawawezi kuongea Kiyunani vizuri. Yeye na Yesu, wao na kina Yesu, hao wanafunzi wakiwa na Yesu wanaongea Kiaramu, ndio kabila yao, si ndio hivyo mchungaji? Walikuwa wanaongea Kiaramu. Kwa hiyo ndio maana Yesu akienda kule kwenye majiji makubwa kama Yerusalemu, akifika pale Yesu anaanza kupika Kiyunani, anaongea Kiyunani. Kina Petro hawaelewi vizuri, wamekulia vijijini, hawakijui Kiyunani vizuri. Wanamuona Yesu anamwaga, anaongea Kiyunani. Wasomi wanamwangalia huku anamwaga mbegu, anamwaga mbegu. Wakitoka hapo ndio wanaanza kumuuliza, hivi Yesu ulikuwa na maana gani hiyo? Simeona mara nyingi wanamuuliza wakikaa pembeni. Wanamuuliza, sio kwamba walikuwa haelewi maana ya hiyo kitu. Hata lugha ilikuwa ni ngumu. Wewe hujui Kiingereza, uende na mwenzako aanze kupiga Kiingereza kule, yanapandia wapi? Inabidi umuulize, mbona watu walikuwa wanacheka saa zile? Kwa sababu Yesu alikuwa anawafafanulia. Kwa hiyo jambo hilo la kwanza lilikuwa linawapa shida kusimama kuongea Kiyunani kwa watu, kuwahubiri watu kwa Kiyunani, hawajui. Kwa hiyo wakiliona hilo wanajificha nyuma ya Yesu, hawawezi. Jambo la pili ni nini, msomaji wangu?
wasio na maarifa.
Hawakuwa na maarifa, hawakuwa na uwezo wa kuwashawishi watu. Yaani mtu akimwambia Yesu anakupenda, yaani anaongea kama vile anawabembeleza watu walale usingizi. Ngoja waliposema Yesu tusaidie tukaweze kufanya kazi yako, siku walipoamua kwamba tunataka kumfanyia kazi Mungu, ndipo walipokuwa na uwezo wa kusema kwa ujasiri na watu wakawashangaa. Haleluya.
Amen.
Hey, kengele ikagongwa. Kengele ikagongwa, mwalimu akatangaza wa kwanza na wa pili. Si nimeshawaambia jina la tatu, akasema secretary, general secretary tulioona anafaa. Unajua, ikasomwa jina langu. Haleluya.
Amen.
Kasoma jina langu. Unajua walikuwa wanapita mbele, wale wengine wanapita kwa kutembea. Hivi wewe na majanga yako yote haya utaenda kwa kutembea pale? Bahati imekujia. Na nilikuwa nimesimama pale kikonde chembamba. Hivi unajua mwembamba, mwanafunzi mwembamba shuleni. Nenda pale ukaangalia picha za mwaka 2003 wanafunzi, na nilikuwa mwanakwaya. Nilienda kule nikaenda kujichomeka kwenye kwaya, bahati nzuri mwalimu hajanitimua wa shuleni pale. Kama yule wa kule kwingine alitimua. Sikiliza, nikajichomeka lakini ni mwembamba, unaenda na upepo. Wewe mwembamba, mwalimu akisema akiwapanga waimbaji, wewe mwembamba utasimama hapa. Sikiliza, nikachomoka ni mbele mara moja, nakimbia furaha. Haleluya.
Amen.
Nazungumza na wewe ambaye unataka kumtumikia Mungu, Bwana atakusaidia ukiamua kumtumikia.
Amen. Amen.
Ujasiri utaupata. Utakuwa mtu mwenye shukurani mbele za Mungu. Na utakuwa na uwezo wa kuwasaidia watu wengine. Amua kumsaidia Mungu, anza kutumika. Haleluya.
Amina.
Wale ambao wanalitambua hili hawana mashaka, wanasema Bwana nisaidie na mimi nikaanza kufanya kazi yako. Kumbe nilikuwa nafanya, wewe Mungu unataka. Unataka. Wewe unataka. Nisaidie Mungu wa mbinguni. Nisaidie na mimi nikawe mtumishi wako. Kama ulimsaidia huyo mchungaji, mbona anayoyasimulia hayafanani na yeye? Yesu alinisaidia kwa sababu niliamua. Na pale siku ile nikabadilisha shule yote wakorofi. Sikuwalipiza kwa ubaya, lakini nikawa naita mmoja mmoja. Sasa si unajua ni nyumba ya kwako, sasa unakaa. Yaani pale kwenye paredi hali ya hewa ikabadilika. Unaambiwa uchague mwanafunzi mmoja wa kukusindikiza kwenye nyumba yako ya kwako, sio ya kugongewa tena na wengine. Kuna rafiki yule ambaye alinisaidia kupeleka barua, nitamwacha kweli. Huyo atakuwa anaacha maisha ya wababe. Na mizigo siendi tena huko mimi kubeba. Akaniambia nikakuletea general secretary. Wale jamaa wamenyamaza kimya. Hawaongei tena. Maana ndio mimi mtendaji, mimi ndio wa kuagiza wa chini, hao viongozi wa chini, wale wa wanafunzi. Nasikiliza sauti ya head boy anayeambiwa na mkuu wa shule au mwalimu. Mimi ndio nakuja kuzungumza hapa. Walimu wakiondoka na achiwa shule. Hivyo unanielewa? Saa zile yani ikabadilika. Kwanza pale imetangazwa tunakwenda. Sasa General Secretary mkuu wa shule anasema nyumba yake itakuwa ile pale pale ndio nyumba yake. Iko mbali na wakorofi, hamna kelele, unasikia sauti ya ndege. Hapa niko Inyonga kweli kwa washiriki wa Adventista wa Sabato. Yaani Yesu amebadilisha zile kelele za kuambiwa kupiga deki. Amebadilisha kakawa ka sauti kazuri ka ndege.
Amina.
Halafu unasindikizwa. Unasindikizwa. Na nikashangaa kwenye kusindikizwa, na wale wakorofi wapo wananisindikiza. Wanaleta na begi. Wamebeba na blanketi kangu. Walikokuwa nataka kukachana na godoro. Nikapelekwa. Halafu anasema General Secretary kaa hapa. Ulala hapa. Wanani, yani sikiliza, Mungu akiamua kukubadilishia na kubadilishia. Anachotaka umtumikie. Anachotaka umtumikie. Fungua mpaka mwisho. Anachotaka umtumikie. Mungu anataka umtumikie. Haleluya. Mtu mmoja katikati yetu anasema, Bwana, mimi nataka unisaidie, unibadilishe. Nataka unibadilishe kutoka kule nilikokuwa, ila nataka kukutumikia. Nataka kukutumikia kuanzia leo. Nataka kukutumikia.